Wakati Gwajima akiwa yuko mafichoni hajulikani alipo, lakini wakati huo huo baadhi ya watu mbalimbali ambao wanaikosoa serikali kwa kuzungumza maneno na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kwetu nchini bana, leo tumepata taarifa ya kutokuwepo hapa nchini kwa mchungaji ambaye au ni askofu ambaye yuko chini ya Josephat Gwajima, ambaye huyo anajiita Maximilian Machum, ambaye huyu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kuzungumza yale yote ambayo yanaendelea, lakini akiwa anaunga mkono waziwazi au akiwa anaonekana yuko mara nyingi zaidi na watu ambao ni wapinzani wa serikali, especially kwa Chadema, lakini pamoja na hata kwenye kesi zile za Lissu tulikuwa tunamshuhudia mara nyingi zaidi akiwa yupo. Sasa Maximilian Elia ambaye yeye ni kwa jina maarufu anajiita Mwanamapinduzi bana, kwa siku ya leo kuna taarifa ambayo imetokea ambapo inasemekana kwamba hayuko nchini na ameamua kuondoka nchini kwa sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa salama, kwa sababu alizungumza na watu mbalimbali walikuwa wanazungumza, wanasema kwamba yeye aliamua kuondoka kwa sababu alijua kwamba akiendelea kubaki hapa nchini ni kwamba kitu ambacho kitazaliwa ni kwamba maisha yake yanaweza kawa yako hatarini au anaweza akauawa na watu mbalimbali. Issue ambayo imeibua taharuki kubwa, lakini na maswali mengi zaidi kwa watu. Je, nani ambaye atamuua mwanamapinduzi na kwa nini auawe? Na yeye anazungumza tu kawaida na serikali haina shida yoyote ile ya kuweza kudili naye kwa sababu hajaizungumza au hajaikosoa serikali kwa ubaya, bali amezungumza kile ambacho kipo. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini ameamua kuondoka, lakini wengi wakawa wanatilia mashaka kuna mtu kama Gwajima, wakawa wanasema kwamba huenda Gwajima hata yeye mwenyewe hayuko hapa nchini. Kwa hiyo kwa yote yale ambayo anazungumza ni kwamba hayuko nchini, lakini pia kuna mtu kama Humphrey Polepole ambaye pia na yeye amekuwa mkosoaji mkubwa na kusimama mstari wa mbele kuweza kukosoa na kuzungumza yale ambayo yanaendelea nchini. Wengi wakawa wanasema pia huenda pia hata na Gwajima hayuko nchini, labda huenda kuna sehemu yupo, lakini sio kwamba hapa nchini ndio yupo. So hiyo ni miongoni mwa story au habari kubwa zaidi ambayo zinaendelea sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengi wakawa wanasema Tanzania hatujafikia sehemu ya watu kukimbia nchi yao, especially kama viongozi wa dini kuweza kukimbia nchi yao na kwenda nchi nyingine kwenda kujificha kisa tu masuala ya uchaguzi, lakini pia na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kwetu nchini. Hii issue imekuwa kubwa na kila mmoja anazungumza kwa upande wake, lakini taarifa hizi bado hazijawa rasmi, lakini ni kila mmoja anazungumza huko kuhusiana na issue ya mwanamapinduzi kuhama nchi kwa sababu ya usalama wake kuwa hatarini. Lakini Gwajima hatujaweza hajazungumza, Humphrey Polepole pia naye hajazungumza. Kwa upande wako unaonaje hili? Niachie maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.